Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Vijana wa Gen Z kwa zaidi ya wiki 3 wamekuwa wakiandamana wakidai haki kwa kifo cha Albert Ojwang ambacho kilitokea baada ya Albert kukamatwa akiwa kule manyumbani kwao na maofisa wa DCI na kumsafirisha hadi kule jijini Nairobi Central Police Station ambako ndio alikumbana na mauti yake. Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Eliud Lagat ni mmoja ya viongozi wakubwa pale kwenye National Police Service ambao wamekuwa wakishukiwa ya kwamba walihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Albert Ojwang. Na hii ni kwa sababu ni baada tu ya siku chache Albert alipochapisha habari fulani ambazo zinamuhusisha naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Eliud Lagat, ndio Albert alikamatwa na kupelekwa kule jijini Nairobi. Na kwa hivyo vijana wa Gen Z wamekuwa wakiandamana wakishinikiza serikali ya William Samoei Ruto iweze kumkamata huyu Eliud Lagat. Kando na kumkamata pia Eliud Lagat aweze kujiuzulu. Hapo awali Eliud Lagat baada ya kusukumwa na vijana wa Gen Z alijiuzulu kwa muda, alitoka ofisini ili upelelezi uendelee kufanywa kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang na kama yeye alihusika kwenye kifo cha Albert. Na sasa inaonekana watazamaji wangu, uchunguzi umekamilika na haki ya kifo cha Albert haiko tena mikononi mwa huyu naibu inspekta jenerali wa polisi. Tayari ameachiliwa huru na inasemekana ya kwamba yeye ni msafi kabisa, yeye hana dosari lolote na hakuhusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Albert Ojwang. Na muda wowote kuanzia leo, naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat anatarajiwa kurejea ofisini na kuendelea na kazi yake. Ambazo tunazipata kwenye gazeti la The Daily Nation siku ya leo ndio zimeweza kuelezea kwa kiundani kuhusiana na vile ambavyo huyu naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat hatimaye amekuwa cleared na sasa anaweza kurudi kwa ile ofisi yake ambayo alikuwa amejiuzulu kwa muda wakati upelelezi ama uchunguzi wa kifo cha Albert Ojwang ulikuwa unaendelea. Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat is today expected to resume office after investigations cleared him of any wrongdoing over the death of teacher cum blogger Albert Ojwang in police custody. The police chief was forced to step down aside following public pressure and youth-led protests. So watazamaji wangu, baada ya kimya kirefu kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang, hatimaye serikali imekuja na kumwachilia huru huyu Eliud Lagat na kusema ya kwamba hana dosari lolote na anaweza kurudi na kuendelea na kazi yake. Sasa hivi watazamaji wangu, kupata haki hapa nchini Kenya imekuwa ni shida, kwa sababu wengi walidhani ya kwamba huyu naibu inspekta jenerali wa polisi angeweza kuchukuliwa hatua kali kwa kuhusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Albert Ojwang. Lakini mahali imefikia sasa hivi na uamuzi ambao tunaupata kutoka serikalini ni kwamba yeye amekuwa cleared, ni msafi na hahusiki kwa njia yoyote ile kwenye kifo cha Albert Ojwang. Tayari Albert alipumzishwa kule manyumbani kwao, watazamaji wangu, na kama tu vile ambavyo wazungu wanasema justice delayed is justice denied. Hatimaye baada ya vijana wa Gen Z kuingia kwenye maandamano wakidai haki, wakapigwa tear gas, wengine wakauawa, wengine wakaumizwa. Sasa hicho kilio chao chote kimeambulia patupu. Juhudi zao zote ambazo walizifanya kutaka haki itendeke kwa kifo cha Albert Ojwang, hatimaye juhudi zao ni kama ilikuwa ni kazi bure. Hakuna chochote ambacho kimeweza kufanyika kwa sababu yule kiongozi ambaye walikuwa wanamtaka achukuliwe hatua kali, pengine akamatwe ama ajiuzulu kutoka ofisini, huyo kiongozi sasa hivi anarudi ofisini tena na kuendelea na kazi yake. Yeye hana makosa yoyote. Na pia kutoka kule mahakamani, watazamaji wangu, kuna habari ambazo pia ningependa kukufahamisha kuhusiana na Eliud Lagat na ni uamuzi gani ambao umetolewa kule mahakamani kuhusiana na yeye kurudi ndani ya ofisi yake ya Deputy Inspector General of Police. Justice Chacha Mwita declines to block Deputy Inspector General Eliud Lagat from resuming office, gives him until July 23rd to respond to activist Eliud Matindi's suit. So watazamaji wangu, mnaona pia mahakama imesimama na upande wa naibu inspector jenerali wa polisi Eliud Lagat na kusema ya kwamba haiwezi ikamzuia ama ikamblock asirudi kwenye ile nafasi yake ya kuwa kama naibu inspector jenerali wa polisi. So unaona hili swala la Albert, watazamaji wangu, limefika mahakamani, na unajua mahakama ndio mwisho. Mahakama kama imesema hana makosa ni sawa, ikisema ako na makosa inakuwa ni sawa. Sasa unaona mahakama imempatia mpaka tarehe 23 aweze kujibu kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang, lakini mahakama imekataa kumzuia yeye asiendelee kuwa katika ile nafasi yake. Watazamaji, mahakama saa zingine inaonekana kuegemea kwenye upande wa serikali kwa sababu hili ni jambo ambalo liko wazi ya kwamba Deputy Inspector Generali wa polisi huenda alihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Albert, kwa sababu tu ni baada ya Albert kuchapisha zile ripoti ambazo zilikuwa zinamhusisha Eliud Lagat ndio aliweza kukamatwa. Sasa mahakama bado inaonekana kuegemea upande wa serikali. Hapo awali, watazamaji wangu, nilikuwa nimewaelezea kwamba serikali kuchunguza serikali inakuwa ni vigumu, kwa sababu hata baada ya vijana wa Gen Z kuandamana na Eliud Lagat kujiuzulu kwa muda, kumekuwa kimya kabisa hadi kupumzishwa kwa Albert Ojwang kule manyumbani kwao. Hakuna ripoti yote ambayo tumekuwa tukiipata, hakuna updates ambazo tumekuwa tukizipata vile ambavyo kesi ya mauaji ya Albert iliweza kutokea chini ya maofisa wa polisi. Ni jambo ambalo wananchi wanashangaa, kwani mambo yanaenda namna gani? Mbona hatupati haki? Mbona hakuna updates? Mbona hakuna mtu ambaye anaonekana kushughulika na kufuatilia hii kesi ya Albert Ojwang? Na mahali imefikia sasa hivi, watazamaji wangu, ili swala la Albert litakuja tu kusahaulika na hakuna mtu yote ambaye anaonekana kuwa bothered, kwa sababu ashapumzishwa na mtu akiaga dunia ameiaga. Lakini sasa ili kuzuia vitendo kama hivi visikuje kutokea in future, ni nini ambalo linastahili kufanyika? Ni mageuzi gani ambayo yanastahili kuwekwa pale kwenye National Police Service? Ni wapi Douglas Kanja anastahili kurekebisha ili kuhakikisha kwamba usalama wa mwananchi upo imara pamoja na mali zake? Maofisa wa polisi waache kutumia nguvu zaidi kwa wananchi wakati wanawakamata na kuwaweka vizuizini, waache kuwapiga na kuwaumiza. Saa zingine wanawapiga na wanawaumiza, alafu wanawachelewesha kuwafikisha hospitalini. Wakati anafikishwa hospitalini anakuwa ako hali mahututi na tayari ameiaga dunia, kama tu vile ambavyo ili swala la Albert Ojwang liliweza kutokea chini ya maofisa wa polisi. Akifikishwa kule hospitalini tayari alikuwa hali mahututi, alikuwa amepigwa, alikuwa amefura. So inaonekana kuna mateso fulani ambayo aliyapitia chini ya maofisa wa polisi. Pia kuna wale police constables ambao walikuwa wamehusika kwa kifo cha Albert Ojwang. Kuna ripoti fulani ambazo walikuwa wameanza kuzitoa. Ni nani ambaye alitoa amri Albert akamatwe? Ni nani ambaye alitoa amri Albert ateswe? Tulikuwa tunafuatilia hizo habari kwa karibu sana, lakini ikafika mahali kimya kikatanda, ikakuwa sasa hakuna update, hakuna ripoti yoyote ambayo tunaipata mahakamani kutoka kwa IPOA, kutoka kwa DCI. Wao wenyewe walikimya na kuamua ili swala linyamaziwe kabisa. Na sasa habari ambazo zinagonga vichwa vya habari ni kwamba Eliud is back to office. Yani baada ya vijana wa Gen Z kupigana kupitia kwenye maandamano kuelekea kwenye mahakama wakitaka haki, lakini mwishowe juhudi zao zimeambulia patupu. Watazamaji, sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hizi habari za Eliud Lagat kurudi kwenye ofisi. Je, wewe mtazamaji unakubali Eliud arudi ofisini ama anastahili kuchukuliwa hatua za kisheria, akamatwe ama aache kazi kabisa, ajiuzulu? Kwa sababu viongozi kama hawa ndio wanazidi kutia uchungu vijana wa Gen Z, wanazidi kuwakasirisha vijana wa Gen Z. Wakati vijana wa Gen Z wanadai haki, nayo serikali inashikilia tu msimamo wake ya kwamba hao hao viongozi ambao mnawakataa ndio wataendelea kuwaongoza. Kama kiongozi alihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye mauaji, unapata ya kwamba hajafanyiwa jambo lolote. Inakuwa ni hatari kwa vijana wa Gen Z ambao huenda wakakamatwa siku ya kesho ama wakajitokeza kwenye maandamano ya amani sehemu tofauti hapa nchini Kenya, wakajipata kwenye hali kama hiyo ambayo Albert alijipata. So sijui maoni yako ni gani mtazamaji, hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.